Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, tumekuwa tukiongea sana hapa kuhusiana na habari za Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, katika mengi anayoyafanya. Lakini tukumbuke sio tu rais wa Burkina Faso, hapo kwenye huo ukanda wa hii tunaita ukanda wa Sahel, ukanda wa kijeshi wa Sahel, pale kuna miamba watatu hawa, ambapo yupo Assimi Goita, yuko Ibrahim Tchiani pamoja na Ibrahim Traore mwenyewe. Na sasa leo nataka tuingie kidogo Mali hapo kwa bwana Assimi Goita ambaye ametoa hati ya kukamatwa au tunaita arrest warrant ya hii ilikuwa mwezi wa 12 ameitoa. Aliitoa mwezi wa 12 arrest warrant ya kumkamata mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika hili la Barrick Gold ambalo ni shirika la dhahabu, niseme kampuni ya dhahabu. Huyu bwana anaitwa Mark Bristow. Na nafikiri kama mnakumbuka vizuri, wakati wa Comrade John Joseph Magufuli aliwahi kuishtaki hii kampuni ya Barrick ikiwa ni pamoja na kampuni nyingine, ile kampuni tanzu wanahitaji ile nyingine Acacia, ikiwa ni pamoja na kampuni tanzu ya Acacia kwa utorokaji au ukwepaji wa kulipa kodi. Umeona walikuwa hawalipi kodi katika taifa hili la Tanzania. Ndipo pale tunakumbuka aliyekuwa waziri kipindi kile, na mpaka sasa bado ni waziri, lakini sijui yuko kwenye katiba na sheria, nafikiri kitu kama hicho nadhani. Huyu Palamagamba Kabudi akaja akatutangazia sasa kuwa Barrick sasa watailipa Tanzania hela dola za Kimarekani milioni 300. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa ikaja hapa sasa tunaongelea huku upande wa Mali. Upande wa Mali hapa kwa Assimi Goita. Ukumbuke taifa la Mali lina migodi mingi sana ya dhahabu, lakini taifa lenyewe ni masikini, tena masikini wa kutupwa. Na ukumbuke tunapoongelea Barrick, Barrick ni kampuni ya dhahabu ambayo inamiliki yani 80% ya dhahabu duniani. Yani migodi yote duniani unayoijua, basi Barrick hawa, hiyo kampuni yao ndio iko inafanya hii, na iko kila mahali na mambo kadha wa kadha, mambo mengi ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa hapa kwenye hili taifa la Mali hapa, huyu Assimi Goita ametoa arrest warrant ya kumkamata huyu Mark Bristow kwa kukwepa au ukwepaji wa ulipaji kodi, ambapo ni anadaiwa dola za Kimarekani milioni 526, milioni 526 ndizo anazodaiwa au hii kampuni inazodaiwa. Ndio maana sasa tukiongea hapa watu wengine wafikiria, kwa hiyo sasa ina maana wazungu waondoke kabisa. Hapana, tunachokitaka walipe kodi. Tunachokitaka, maana nyinyi wenyewe mnakumbuka kipindi kile ambapo Magufuli alipokuwa anaongea hasa kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakikwepa kodi. The way ambavyo wamekuwa wakikwepa kodi. Sasa hili jambo limeenda sasa upande wa nini? Limeingia upande huu wa Mali tayari, huku kwa bwana Assimi Goita, naye pia vile vile amesema no, tunataka waweze kulipa. Kwa hiyo hii ni ameshtakiwa na tayari arrest warrant imetolewa na mahakama ya nchini Mali, ingawa yeye Mark Bristow mwenyewe hayuko Mali kwa sababu huyu ni Mkanada, ni CEO wa hii kampuni ya dhahabu, hayuko kule, lakini ameshtakiwa kwa ukwepaji wa kodi. Ndugu zanguni, sasa ninaomba tuweze kusikiliza hapa au tuweze kuangalia kidogo hotuba ya Comrade John Joseph Magufuli, alafu utaelewa hiki ninachokiongea kuhusiana na Assimi Goita alichokifanya ni nini. Twendeni, karibuni.
Ninachotaka tu kusema ndugu zangu na kwa Watanzania, tuko kwenye vita, na vita ya uchumi ni mbaya sana. Ninyi leo mmekuwa ni mashahidi mabilioni ya fedha haya ambayo nchi yetu imepoteza, kwa sababu kwa haraka haraka nilikuwa naangalia hapa, nilikuwa naandika dhahabu ambazo zilikuwa zinapatikana patani ni 671 hadi gramu 2775 grams patani, ambazo amount yake ya uzito ni kutoka tani 7.8 hadi tani 13.16 kwa makontena 277.
Kwa hiyo katika makontena yaliyoko pale kuna tani kati ya tani 7.8 hadi tani 13.16. Na ukichukua ile ya tani 23.1 ya uzito wa container ukaacha kuchukua ule uzito wa tani 20 wa container, maana yake kuna tani 15.5 za dhahabu pale. Sasa tani 15.5 za dhahabu ni malori mawili na ka point ka Land Rover kamoja yenye tani 7 7. Sasa imagine lori mawili na ka Land Rover kamoja au ka Volkswagen ambako kote ni dhahabu kamekaa pale. Malori mawili ya tani 7 yanaleta tani 14. Tunabakiwa na tani 1.5 labda pickup. Umezipaki pale zote ni dhahabu katika language ya kawaida. Na hiyo ni kwa makontena 277. Ninajua kuna tume nyingine ambayo inataka kujua ni makontena mangapi yaliyosafirishwa kama alivyouliza Father pale. Lakini kwenye ripoti za Laflafu huwa wanasafirisha makontena kati ya 250 na 300 na 300 zaidi kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mwaka ni zaidi ya makontena 3,600. Ukizidisha kwa tani hizi, maana yake ni tani 171 hadi karibu tani 200 za dhahabu. Ukizidisha kwa miaka 10 utaona ni dhahabu tani ngapi. Ukizidisha tangu mwaka 98 unaweza, ambao ni miaka 17, ukazidisha utajua ni tani kiasi gani na ni trilioni kiasi gani. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo tunasubiri ile kamati nyingine, hatutaki kuiingilia. Hawa wamemaliza katika upande wa analysis, watakuja hawa mambo ya kufanya ile sheria, amount ya macontainer na kadhalika, ili tujue exactly. Na hapo ndipo ripoti yote ya hawa wataalamu itakuwa imekamilika. Lakini ni kitu cha kuumiza mno, ni cha kuumiza, ni cha aibu. Na nilifikiri Watanzania wote kwenye hili tushikamane. Ni kama ule wimbo ulioimbwa na wale vijana wetu. Unapoenda kwenye mahospitali, watu wanakosa madawa, wanakosa vitanda, wanakosa mashuka. Unapoenda kwenye mashule yetu, madarasa hayatoshi, madawati lazima tuchangishane. Unapoenda kwenye miundombinu yetu, tunahangaika kutafuta hela za treni kujenga mpaka tukope tuzibane, kumbe kuna hela ambazo zimemwagika tu hapa. Lakini wapo Watanzania ambao tuliwapa huo wajibu wa kusimamia, hawajali. Na hiki ndicho kinauma sana katika takwimu za TMA. Na ndio maana siku ile nilimfukuza mara moja yule katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini alipokuwa akihojiwa na waheshimiwa wabunge kwamba kuna uzito kiasi gani cha dhahabu. Anazungumza uzito wa dhahabu hapa ni 0.02 gram. Ni unyama wa ajabu, ni aibu kwa mtu uliyosomeshwa na Watanzania. Akazungumza such a stupid answer. Nilishindwa kuvumilia, nilipoona tu saa hiyo hiyo nikamfukuza. Na ndiyo maana katika ripoti hizi za Wizara ya Nishati na Madini, wakati Uzito wa dhahabu per gram ni gramu 2375 grams per ton. Wao wana claim ni less than 200 grams per ton. Kwa maana nyingine gramu 2175 grams per ton za dhahabu wanaziacha. Ukizicompute hizi katika weight ya hayo makontena 275 yaliyoko hapo, ndio hiki kilichotokea. Bilioni 676 hadi trilioni 1.15 tunazipoteza Watanzania. Na wao wanazungumza zilizopo ni gramu 4 tu kwa kila container. Na kwa hiyo dhahabu yote iliyoko pale wao ni tani 1.1 kwa makontena yote 277. Wakati ukweli tani zilizoko pale ni kati ya tani 7.8 mpaka tani 13.16. Na hapo ni kwa kutumia container lenye uzito wa 20. Ukitumia ule uzito wa 23 uliopatikana pale kwenye makontainer, maana yake pana tani mpaka 15.5. Hao wanasema ni point moja, 1.1. Inaumiza sana. Inaumiza sana. Lakini angalau basi wangekuwa wamezisahau hizo za dhahabu. Lakini wamesahau kila kitu. Hata kwenye kopa, hata uzito wa silver, kila kitu wao wanaanda invoice. Kopa wanasema is only 20%, lakini wamecalculate hapa, wamekuta value ya kopa ni zaidi ya tani 5.2 mpaka tani 6 na kitu, ambayo kati yake ni fedha bilioni 18 hadi bilioni 23.3. Wao wanaregister just a small amount of it. Wanasema kuna tani 4 tu tons per container. Silver hivyo hivyo. Ukienda sulfur, pamoja na kwamba tuna sulfur, tuna iron, tuna iridium, tuna rhodium, kuna beryllium, kuna tantaliums, kuna yttrium, kuna lithium, kuna zinc and so on and so on. Haya yote wao wala hawajali. Hawajali wala hata kuyaregister tu. Na ndio maana unaona madini kama iridium ambayo bei yake inakaribia ya dhahabu, wameachia hapa kati ya bilioni 108 hadi bilioni 231 unrecorded, tumewaachia watu bilioni 108 mpaka bilioni 231, kwa sababu madini haya yote mengine wala hawakujali hata kuyarekodi. Katika jadwali humo nimeliona silver thamani yake ni bilioni 2.02, kuna copper 17.9, sulfur 1.8, iron 2 point something, zinc 52 milioni, nickel 82 milioni, rhodium 661 bilioni, iridium bilioni 108, yttrium bilioni 12, beryllium bilioni 5, titanium bilioni 1.8 and lithium and so on. Total trilioni 1.438 bilioni. Hizi zote hazikuwa collected.